Vladimir Putin, dubu wa Urusi aliyeingia ikulu ya Kremlin kwa kulazimishwa, lakini anayetamani kuwa rais wa Urusi wa maisha. Hivi karibuni mahakama ya katiba ya Urusi imeidhinisha marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa na Rais Vladimir Putin. Mageuzi hayo yatamruhusu Putin kubadilisha kifungu kinachompa mamlaka ya kuwania mihula mingine ya urais, hivyo kumfanya aendelee kubakia madarakani hadi mwaka 2036. Hata hivyo, mageuzi hayo yanahitaji kupitishwa na wapiga kura katika kura ya maoni ya nchi nzima ambayo imepangwa kufanyika Aprili 22 ili kuwa na mamlaka kamili kisheria. Mahakama hiyo imeandika katika tovuti yake kwamba uamuzi huo ni wa mwisho na unapaswa kutekelezwa mara moja. Uamuzi huo wa mahakama umetolewa tarehe 22 baada ya Warusi wapatao 18,000 kusaini ombi la kuyapinga mageuzi hayo, wakisema hayakubaliki kisiasa na kimaadili. Mageuzi mengine katika hali hiyo ni pamoja na maagizo ya kupiga marufuku ndoa za wapenzi wa jinsia moja na kulinda ukweli wa kihistoria kuhusu jukumu la Urusi katika vita kuu ya pili ya dunia. Mageuzi haya kimsingi yamebeba haiba ya Putin mwenyewe, kwani amekuwa akiyaita ni mageuzi ya jangwa la barafu. Putin ni kiongozi mwenye msimamo mkali katika siasa. Amekuwa akipingana na wanasiasa wenye mrengo wa kibepari mara zote na kuwaona kama maadui wa taifa hilo. Sera na uongozi wake umeshuhudia mageuzi makubwa katika uchumi na teknolojia kwa ujumla ndani ya Urusi. Ukimtazama Putin kwa upande huu unamuona kama kiongozi shupavu atakayekumbukwa kwa mengi zaidi ya shirikisho la Urusi. Vladimir Putin, kiongozi shupavu kama dubu wa Siberia, mnyama mkali na katili katika eneo la jangwa la barafu huko Siberia, ila mpole na mpenda mazingira yake. Putin ni mbabe kama Stalin, mwenye kuyapenda madaraka lakini kuyatafuta kwa nguvu kama Stalin. Ndani ya Putin, Stalin anaishi japo anatofautiana njia za kuingia ikulu ya Kremlin. Joseph Stalin aliyataka madaraka kwa nguvu zote, huku Vladimirovich Putin alilazimishwa kuwa rais kwani aliogopa kuwa Urusi ilikuwa na matatizo mengi, hivyo urais aliuona kama mzigo asiouweza, lakini leo hii hataki kuachia urais. Vladimir Vladimirovich Putin alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1952 katika mji wa Leningrad katika ile iliyokuwa muungano wa Kisovieti kutoka kwa wazazi wake wawili, yaani baba yake Vladimir Spiridonovich Putin na mama yake aliyeitwa Maria Ivanovna Putin, ambaye mama yake anajulikana kwa jina lingine kama Shelomova. Putin alipata elimu yake kuanzia Septemba 1 mwaka 1960 kwenye shule ya msingi iliyoitwa namba 193 huko Baskov Lane na baadaye kwenye chuo cha Leningrad State University aliposomea sheria, na alihitimu elimu yake hapo chuoni mwaka 1975. Baadaye alijiendeleza elimu yake mpaka ngazi ya uzamivu PhD katika sheria za kibiashara, yani business law. Mwaka 1975 Putin alijiunga na shirika la kijasusi la Urusi la KGB na alianza kupewa mafunzo yake kwenye kikosi namba 401 huko Okta kwenye mji wa Leningrad. Toka hapo alipita ngazi nyingi ndani ya kikosi hicho cha kijasusi cha KGB. Kuanzia mwaka 1985 mpaka 1990, Putin alitumwa huko Ujerumani Mashariki kama afisa wa ngazi ya juu kwenye kikosi maalum cha ujasusi cha KGB. Baada ya ukuta wa Berlin kuanguka mapema tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 1989 na chama cha kikomunisti cha Ujerumani Mashariki kufutika, alirejea Leningrad, Urusi, ambapo alipangiwa kufanya kazi za kijasusi kwenye kitengo maalum cha masuala ya kigeni mpaka alipostaafu mwenyewe akiwa na cheo cha Lieutenant Colonel Agosti 20 mwaka 1991. Hivyo Vladimir Putin ni afisa wa kitengo cha ujasusi cha KGB aliyekuwa na cheo cha Lieutenant Colonel ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye majeshi ya Urusi yaliyokuwa nchini Ujerumani Mashariki. Putin ni mtu jasiri sana, aliyejiamini na mwenye tabia ya kuchukua maamuzi magumu. Watu wengi wanaomjua Vladimir Putin kwa karibu wanakuambia kwamba Putin ana kila aina ya sifa ya ujasusi, ni mtu asiyetaka mizaha, wakati wote yupo serious na mtu wa majukumu wakati wote. Wengi wanakuambia ni vigumu kumwona Putin akicheka, anaweza akatabasamu, lakini tabasamu hilo haliwezi kudumu kwa zaidi ya sekunde 5. Putin pia ni mtu mkakamavu sana na mwanamichezo mzuri anayeheshimika duniani kote kwa kuwa na mkanda mweusi black belt na mchezo wa judo na karate. Pia anapenda sana kukimbia na farasi na kucheza michezo mbalimbali inayohusiana na farasi. Putin pia ni rubani mzuri sana wa ndege za kijeshi. Mwaka 2001 alichukua ndege ya kivita akiwa peke yake kama rubani na kwenda kushambulia Chechnya na kurudi salama. Putin ana kawaida yake akitembelea nchi yoyote ambayo mchezo wa judo una wapiganaji, basi lazima kwanza kabla hajafanya lolote katika nchi hiyo ya ugenini ni lazima apambane na bingwa wa mchezo huo wa uzito wake na lazima ampige. Katika historia yake hajawahi kupigwa na mpinzani wake hata mara moja. Labda kwa sababu wanaogopa ni rais? Tuendelee. Putin ni mtu anayeipenda sana nchi yake, nationalist. Ni mtu anayeamini kwamba hakuna taifa bora duniani kama Urusi na hakuna watu bora na mila bora duniani kama Warusi na mila zao. Sio huko Afrika, wengi wanaamini Marekani, hawaamini nchi yao. Upo Tanzania, upo Kenya, upo Uganda, upo DR Congo, upo Rwanda, upo Burundi, upo Sudan, upo Somalia, upo Ethiopia na nchi nyingine za Afrika, lakini unaamini Marekani na Ulaya ni bora kuliko wewe. Aibu yako. Vladimir Putin ni mjukuu wa mpishi wa kiongozi wa zamani wa kikomunisti Vladimir Ilyich Lenin. Babu yake Putin aliyeitwa Vladimirovich Spiridonovich Putin alikuwa mpishi mkuu wa Vladimir Lenin kwa miaka yote ya utumishi wake, na hata Vladimir Putin kujiunga na kitengo cha ujasusi cha KGB inatokana na babu yake kuwa karibu sana na utawala wa kikomunisti. Baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Soviet Union mwaka 1991 na ukuta wa Berlin kuvunjwa, Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi ziliungana, na hivyo majeshi ya Urusi yaliyokuwa yanaulinda ukuta wa Berlin walirudi nyumbani, ikiwa ni pamoja na kikosi chote cha KGB. Kutoka kwenye kazi ya ukachero kwenye kitengo cha KGB, Putin aliingia kwenye siasa chini ya utawala wa Boris Yeltsin na kuwa waziri wa wizara mbalimbali kabla hajaombwa mara kadhaa kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo na bosi wake, lakini kila alipoombwa alikataa na kusema Russia ina matatizo mengi, hataweza kuyatatua. Kwa sasa Rais Vladimir Putin ametengana na mke wake wa miaka mingi Ludmila Putina, na kwa hivi sasa anaishi na msichana mdogo mwenye umri wa miaka 20. Putin anaongea na kuandika lugha ya Kijerumani kwa ufasaha wa hali ya juu. Pamoja na kwamba Rais Vladimir Vladimirovich Putin amekuwa rais wa Urusi kwa vipindi viwili tofauti na leo anadaiwa kuwa kiongozi makini wa taifa hilo, lakini hakuna mtu yeyote aliyekuwa akimtegemea kwamba siku moja angelikuwa rais wa taifa hilo kubwa duniani. Hata yeye mwenyewe alikuwa hatarajii kwamba siku moja atakuja kuwa rais wa Urusi, kwa vile alikuwa anauogopa sana urais. Putin aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za uwaziri katika serikali ya rais wa kwanza wa Russia Federation Boris Nikolaevich Yeltsin. Wakati Rais Boris Yeltsin amechoka kutokana na maradhi ya moyo na umri wake kuwa mkubwa, alimtafuta mrithi wake kwa muda mrefu bila ya kumpata. Aliwahi kumuita Putin mara mbili ofisini kwake kwa nyakati tofauti katika vipindi visivyopungua miaka miwili, akimtaka yeye awe ndiye mrithi wake wa kiti hicho cha urais. Lakini Putin alikataa kata kata, akisema haiwezi kazi hiyo, labda mtafute mtu mwingine. Tofauti ya Putin na Stalin ni hiyo. Stalin aliyeutafuta urais kwa nguvu na tamaa ya hali ya juu, lakini huko Putin akionekana kuukimbia urais. Boris Yeltsin aliendelea kumtafuta mrithi wake miongoni mwa mawaziri wake na hata viongozi wengine wa idara zingine za serikali bila mafanikio. Na baada ya miaka miwili kupita, alimuita tena Putin ofisini kwake, na huku akimsihi kwamba ameangalia nchi nzima, lakini haoni mtu mwenye uwezo wa kumwachia nchi zaidi ya yeye Putin. Putin wakati huo akiwa kama waziri tu wa wizara alimkatalia tena kata kata kwa mara ya pili kwamba kazi hiyo haiwezi, labda tafute mtu mwingine. Putin aliondoka na huku akimwacha Rais Boris Yeltsin akipasua kichwa kuhusu nani wa kumkabidhi madaraka ya urais. Baada ya miezi 6 kupita, Rais Boris Yeltsin akiwa amebakiza muda wa miaka miwili amalize muda wake wa kuwa rais kikatiba, alimuita Putin ofisini kwake. Na Putin alipoingia ofisini kwake, rais alimpisha kiti Putin akae. Putin alikataa kukaa. Rais Boris Yeltsin alimshika mkono na kumlazimisha kukaa kwenye kiti chake, kiti cha rais. Putin alipokaa akamwambia, wewe sasa ndio rais wa Russia Federation kuanzia leo hii, na kama hutaki ondoka kwenye kiti, nchi ibakie bila kuwa na mtawala. Putin aliendelea kuwa rais kwa wiki moja bila wananchi kufahamu. Wakati huo Rais Boris Yeltsin alikuwa akimkabidhi documents muhimu za ofisi, na baada ya wiki moja akampeleka bungeni kumtambulisha rasmi kwa wabunge kwamba Russia Federation imepata rais mpya na yeye anang'atuka kwa sababu za uzee na maradhi ya ugonjwa wa moyo yaliyokuwa yanamsumbua mara kwa mara.
Ikumbukwe Boris Yeltsin alipata heart attack mara mbili kabla ya kumkabidhi kiti Vladimir Putin. Putin akaanza kazi kama rais asiyekuwa na uzoefu, na huku baadhi ya wanasiasa wengine wakiwa na hofu kwamba kazi ya urais itamshinda. Rais Putin alianza kuisafisha ikulu ya Kremlin kwa kumfukuza kazi mtoto wa rais mstaafu Boris Yeltsin, Tatiana, ambaye alikuwa na maskendo mengi ya ufisadi kwenye ofisi ya rais. Tatiana Yeltsin, wakati baba yake akiwa rais, yeye alikuwa msaidizi wake, na Tatiana huyo huyo alikuwa rafiki wa karibu wa mahusiano ya kimapenzi na Profesa Berezovsky ambaye alikuwa mshauri wa mambo ya usalama wa Rais Yeltsin. Profesa Berezovsky alikuwa Mrusi mwenye asili ya Kiyahudi. Kabla ya kujiunga na siasa alikuwa profesa wa hesabu wa Moscow State University. Profesa Berezovsky ni binamu zake Roman Abramovich, bilionea wa Chelsea, na Mikhail Khodakovsky aliyekuwa bilionea mkubwa wa Urusi na kufungwa maisha na Putin kwa kupatikana na hatia ya mauaji. Wote hao wawili ni mabinamu wa Profesa Berezovsky na walipewa ubilionea na binamu yao kwa kukabidhiwa visima vya mafuta kwa utaratibu mbovu wa ubinafsishaji. Kama vile Profesa Berezovsky alikuwa mshauri mkuu wa rais na pia alikuwa na mahusiano ya karibu na mtoto wa rais. Utajiri wa Profesa Berezovsky unakadiriwa kwa paundi za Uingereza bilioni 26, wakati utajiri wa Roman Abramovich unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani bilioni 12 na Mikhail Khodorkovsky unakadiriwa kuwa dola bilioni 16. Ikumbukwe kwamba Russia ina mabilionea zaidi ya 200 na zaidi ya mabilionea 100 ni Warusi wenye asili ya Kiyahudi, ambao wote hawa waliwezeshwa na Myahudi mwenzao alipokuwa ikulu, Profesa Berezovsky. Putin alipoingia madarakani kama rais wa Urusi kwa kipindi cha mpito cha miaka miwili, jambo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kuwafukuza kazi Tatiana, Boris Yeltsin na Profesa Berezovsky, jambo ambalo alikumfurahisha Profesa Berezovsky, na baada ya hapo alianza malumbano na Putin. Wakati Putin anapanga kumkamata na kumfungulia mashitaka ya ufisadi, Profesa alibonyezwa na watu wake wa karibu. Hivyo kabla hajakamatwa alikimbilia nchini Uingereza ambapo alikuwa adui wa serikali ya Urusi hadi alipokufa kifo cha kutatanisha huko nchini Uingereza. Putin ameongoza vipindi viwili kama rais na kipindi kimoja kama waziri mkuu, na hivi sasa ni rais tena kwa kipindi cha tatu kama rais. Na wachambuzi wa mambo ya kisiasa wa Urusi wanakuambia kwamba Putin anatamani awe rais wa maisha wa nchi hiyo, na ikumbukwe cheo hicho cha urais aliitwa mara tatu ili akabidhiwe nchi, lakini alikataa na kusema kazi hiyo haiwezi. Leo hii hataki hata kuondoka. Je, hajampata mrithi? Maswali ya kujiuliza. Uamuzi wa Putin kuingiza majeshi yake Crimea, Ukraine, yanatokana na misingi ya kihistoria, kwa kuwa historia ya kisiwa cha Crimea ambacho kipo kusini mashariki mwa Ukraine ilikuwa ni mali ya Russia Federation. Kisiwa hiki hadi mwaka 1954 kilikuwa ni kisiwa cha Russia Federation, lakini mwaka huo wa 1954 Nikita Khrushchev, raia wa Ukraine ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha kikomunisti cha Soviet Union na ambaye pia alikuwa kiongozi wa Soviet Union, aliizawadia Ukraine kisiwa hicho cha Crimea kutoka Russia Federation. Mwaka 1991, baada ya jumuiya ya Soviet Union kusambaratika, kulikuwepo na makubaliano kati ya Russia Federation na jumuiya ya kimataifa kwamba silaha zote za nyuklia zilizokuwa zikimilikiwa na ex-Soviet Union zikabidhiwe kwa Russia Federation, ikiwa ni pamoja na meli za kivita na kituo cha kivita kilichoko kwenye kisiwa cha Crimea. Na kwa upande mwingine, Russia na Ukraine walikubaliana kwamba Ukraine isije jiunga na European Union na kuruhusu majeshi ya NATO kuweka kituo cha kivita kwenye kisiwa hicho cha Crimea. Hivyo kitengo cha Ukraine kuwa na mipango ya kujiunga na European Union ni kukaribisha majeshi ya NATO kuja na kuweka kambi ya kijeshi Crimea, kisiwa ambacho kipo mpakani kati ya Ukraine na Russia. Ndiyo chanzo cha vuta ni kuvute baina ya Ukraine na Russia. Hiyo ndiyo sababu kubwa inayomfanya Rais Putin wa Russia kuwa na ujasiri wa kukivamia kisiwa hicho ambacho asilimia kubwa ya wakazi wa kisiwa hicho ni Warusi na lugha inayotumika huko ni Kirusi zaidi kuliko Kiukraine. Putin, rais wa zama hizi ndani ya Urusi, ni mtu anayetajwa kuwa na ukwasi mkubwa wa kifedha, yani mtu tajiri wa kuogopwa. Lakini kwa taarifa iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Shirikisho la Urusi imeeleza kuwa Rais Putin alijipatia mapato ya rubo milioni 38.5 za Urusi, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 1.9 kati ya mwaka 2011 na 2016. Hiyo maana yake ni kwamba kiongozi huyo wa nchi ya Urusi ana mshahara wa dola za Kimarekani 143,000 kwa mwaka.
Fedha hizo hazizidi hata theluthi moja ya ule anaopokea waziri mkuu wa Australia Malcolm Turnbull, ambaye hulipwa dola za Marekani 527,852. Kwa mujibu wa gazeti la Washington Post, Rais Putin pia ameorodhesha akaunti 13 za benki mbalimbali ambazo kwa pamoja zina akiba dola za Kimarekani 307,000, sawa na zaidi ya shilingi milioni 650. Rais Putin pia ameorodhesha kumiliki nyumba zake mjini St. Petersburg, hisa katika benki moja pamoja na magari mawili ya kimichezo ya nyakati za uliokuwa muungano wa Kisovieti wa Urusi. Ingawa mshahara wa Rais Putin unaweza kuwa mdogo ikilinganishwa na viongozi wengine duniani, ni mkubwa mno na ikilinganishwa na wanaopata raia wa Urusi. Raia wa Urusi kwa wastani hupata dola za Kimarekani 8500 kwa mwaka, nao hupata watu wachache. Vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti hivi karibuni kuwa Rais Putin alitakiwa kutoa takwimu za kipato chake na mali alizonazo kama sehemu ya mchakato wa usajili wa wagombea urais kutokana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika. Taarifa hizo zilikuja huku wakosoaji wake wakidai kwamba Rais Putin ana utajiri wa kupindukia na wakimweka daraja moja na hata zaidi ya matajiri mabilionea wa dunia. Ratiba ya kila siku ya Vladimir Putin ina mambo mengi zikiwemo saa kadhaa za kuogelea, kuchelewa kulala, kutokunywa pombe kabisa. Unapotaka kumfurahisha Rais Putin, mpatie vitu viwili: mbwa mtukutu kabisa na kifungua kinywa cha mayai ya ndege wa porini aina ya tombo. Jarida la Newsweek la Marekani limeripoti kuwa vitu hivyo vinapatikana kutoka mashamba ya rafiki yake ambaye ni kiongozi wa dini nchini Urusi anayeitwa Kirill. Hiyo ni kwa mujibu wa wasifu wa Putin ulioandikwa mwaka 2014 na mwandishi wa jarida la Newsweek Ben Judah, aliyetumia miaka mitatu kumfanyia utafiti rais huyo wa Urusi kwa ajili ya kitabu chake kinachoitwa Fragile Empire: How Russia Fell in and Out of Love with Vladimir Putin. Rais huyu wa Urusi hivi karibuni amekuwa akitajwa nchini Marekani kwa mambo mbalimbali ikiwemo kufanya utafiti unaolenga kubaini kampeni za rais wa Marekani Donald Trump, msimamo wake juu ya mgogoro nchini Syria na alichokiongea kuhusu Marekani kujitoa katika majadiliano ya hali ya hewa nchini Ufaransa. Putin amekuwa akishinda chaguzi zote za rais anazoshiriki toka ile mwaka 2000 na ya mwaka 2004 ambayo alichaguliwa upya na kushinda, hivyo kuendelea na kipindi chake cha pili hadi Mei 7, 2008 kabla ya kuachia utawala wa nchi kwa Dmitry Medvedev aliyeshinda kiti cha urais. Medvedev naye kwa kutambua umuhimu wa Putin mara moja alimteua kuwa waziri mkuu katika kile kilichoelezwa kuongoza kwa pamoja bila kinyongo. Jina Putin lina asili ya watu wa mashariki mwa Urusi, ikiwa na maana ya mila katika mji wa Leningrad alikozaliwa. Hii ni kutoka kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.